Wakati huo nishamwambia wewe usishike. Sasa kipindi hicho sijui unajikingaje, nimwambiaje wewe usishike mimba, unasikia? Bado mimi sitaki mtoto sasa hivi. Mara akaja kushika. Kushika wakati wapo sasa mimi nafanya kazi wapi? Super Roof. Unaona ikule iko kule Shekilango. Nilikuwa napiga piga hela, napiga hela na siresi kule nazungusha nikitoka na masiresi nauza uza. Sasa yule dada, huyu mzazi mwenzangu, tena mara akashika mimba, nikamwambia kwa nini umeshika tena? Si nilikwambia? Akasema wewe simeingia bahati mbaya, sijui nini. Nikamwambia sasa ndo mambo gani? Nikamwambia sikiliza, anyway fanya hivi. Nikamwambia, nikapanda kwenye mti nikamchumia yale majani tena. Nikamwambia hii hapa sasa chemsha. Unaona? Mimi nikaenda, mimi nikakimbia kule, nikasema ngoja niende. Unaona? Hapo mimba ya miezi mingapi? Mitatu. Nikasema ngoja tu mimi nifanye nini? Nikimbie kule, hata akimtokea mabaya mimi sipo. Unaona, yani namwachia msara. Mimi naenda kule kazi, narudi, kurudi vipi? Akamwambia nimekunywa. Yes, haya sawa. Nikiamka vipi? Bado sijasikia dalili yote. Ah, kwa nini? Hamna. Wewe. Nikaenda nikachukua majani. Nikiuliza kwa watu wasema, takiwa ukichemsha majani, nauliza yani kiaina tu. Hivi mtu anatoaje mimba tena? Wewe sio hivyo anatoa. Wasema majani unachemsha usiweke sukari unakunywa. Bali masito ile bunda lote we mimina. Nikamwambia, nikaenda kuchukua, nikamwambia naona ile hapa, naona ile hapa, nikaleta pakiti la majani ile kubwa box. Nikamwambia naona hii hapa. Mimina humo kwenye maji. Chemsha itokote afu kunywa. Unasikia akisema sawa. Nikamwambia hebu mimina sasa hivi, akachukua akaweka pale akamimina. Unaona kumimina. Mimi nikaondoka, mimi yes. Sasa mimi naona naenda hivyo. So sasa jiko la tambi. Kaambia mimi naondoka, wewe unywe. Sasa hii ndio komesha itaondoa. Sawa. Nikamwambia na ora kwa sasa usinywe. Mimi nakutimua na hiyo mimba yako. Hamna, usiniache. Usiniache. Nikamwambia sawa. Nikaondoka. Kuondoka nikarudi kanywa. Unaona? Hamna kitu. Nikasema sasa hivi mbona tena vipi? Hasa hata mimi nashangaa na nimekunywa nimemaliza. Nikamwambia ulimaliza yote? Unaona? Kumbe huyu mwanamke huyu kumbe hakunywa hata kidogo. Na ile mwarobaini naye hakunywa. Unaona? Yeye alimwaga.
Akunywa ile dawa.
Kumbe alimwaga. Nusura kwa hiyo mimi ningekuwepo,
Ungeweza
angekunywa pale na mimi nikiwepo, unaona? Sasa mimi nilikuwa naondoka nakimbia mishemishe, alimwaga na ile naye nani majani naye alikuja akamwaga. Tukaenda tukaamua kuvumilia tutumbo ile nini, na tumbo lake ilikuwa alionyeshi yule mama. Ni dogo, inaonyesha ile siku ya mwisho ndio inaonyesha amebakiza kama wiki mbili au wiki ndio tumbo inajitokeza sasa. Inapojitokeza kwa haraka haraka unaweza kusema ah, mimba hii ya miezi mitatu miwili. Kumbe ndio yanaenda kujifungua.
Ndo.
Unaona?
Akajifungua sasa hapo.
Kwa hiyo ndo kaenda siku ya kujifungua anakaribia, akaenda kukaa kwao. Walivyoona akaenda kukaa kwao na mimi nikabaki pale. Siku ya kujifungua kweli nilipata shida mimi, ndugu mtangazaji. Unaona, mimi nilikuwa sijui. Nililala pale naumia tumbo usiku usiku pale. Nahangaika tumbo tumbo, nahangaika tumbo na mtu nimelala vizuri nini, nilihangaika. Unajua nilihangaika. Niligaragara, niligaragara wapi usingizi. Baadaye ndo usingizi ukaja kuna chana. Nilihangaika. Kuja kuachia ndo nililala, ndo asubuhi nakuja kupigiwa simu. Naambiwa mkeo kajifungua. Ah. Unaona?
Ndo kakumbuka ukajua kumbe ndio maana tumbo lilikuwa
Ndo nikamwambia huko, nikamwambia majirani, nilikuwa tumbo lilikuwa linaniuma jamani.
linakuuma.
Nilikuwa nanuma, ulivyo ndio pale simu ilipopigwa wakasema ah, kumbe ni wewe basi ulikuwa unaugulia wewe, uchungu ni wewe. Nikasema ah, nikasema hili swala silitaki tena ile. Kumbe ndio uchungu unavyouma hivyo. Wakasema ndio ujue sasa. Ndio ujue si wanawake tunapopata shida. Nikaenda hospitali nikamwambia, akaniambia wala eti, akasema yeye, akasema wala hajasikia yeye hajasikia uchungu wala nini, unaona? Kajifungua tu vizuri, hajasikia uchungu. Ah! Sasa ndio ikatokea mtoto alikuwa anampenda, na pale hospitali akaambiwa ah, nilikuwa nataka kutoa siri kwa nyamaze, nikatokea kumpenda huyo mtoto. Unaona, nilikuwa nampenda mtoto alikuwa ni mtoto wa kuumwa wa kike.
Mtoto wa kike wa kiume?
Ndugu mtangazaji, ukimwona mtoto wangu nampenda mpaka leo, mpaka kesho.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
2006.
2006, mtoto wa kike.
Yeye alijifungua 2007.
Kwa sasa hivi mtoto ni mkubwa kabisa.
Mkubwa alishamaliza kidato cha 4.
Ah.
Ni binti yangu mzuri kweli.
Yuko wapi yeye?
Yuko hapo kwa bibi yake hapo kule Sanawari ya juu, unaona.
Ah, kwa hiyo yuko Arusha hapa.
Yuko Arusha ndo ndo maana
Sanawari. Sanawari ya juu. Na bibi yake. Kwa hiyo mama yako yuko hapa.
yuko hapa, wako hapa. Kwa hiyo ni binti yangu mzuri, nampenda, na ukimwona hata wewe mwenyewe utamwona tu, utamwona, unaona.
Mm.
Au hapo au hapo hata nilimweka kwenye mtandao unamuona.
Mm.
Utakuja kumuona, unaona. Au ngoja utakuja kuonyesha kwenye clip nyingine, tutaweka hapo, utaonyesha tu hapo huyo binti yangu utamuona.
Mm.
Watakuja kusema kweli kweli mtoto wangu
Alishamaliza na form 4.
kidato cha 4.
Kidato cha 4.
Ehe.
Mhm.
Alimaliza mwaka jana ndo anasubiria matokeo sasa, naye ndo hapa ananipigia kelele, baba baba, nataka niende chuo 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 chuo. Unaona, ndo najitahidi kupambana kutafuta wafadhili, ndo hivyo unaona, lakini ndo hivyo.
Mm. Mm. Na
Kuna wengine hapa walishaanza kunifuata. Unajua mtu nimeombea mwanangu bado anataka kusoma na hataki, wanaambia bwana, mimi nataka nimtolee huyu mahali mwanangu, namtolea kwa ajili ya mahali tena hataki maliza shule.
wanataka kumuoa.
Watu wa huko neti ng'ombe, wewe sema ng'ombe ngapi? Nikamwambia mimi nimewambia hapana, mwanangu bado ana ndoto ya kunani sasa.
Mm. Mwanao lakini si anapenda kusoma, anapenda kuendelea kusoma.
Anapenda shule. Nikamwambia mwanangu sasa hivi ana ndoto hiyo, bado yeye ndoto yake shule naenda. Wanasema ndo anasoma lakini tayari. Nikamwambia hiyo hamna. Nikamwambia naweza kuchukua eti ng'ombe za watu sijui 50 sijui 100 sijui hata ingekuwa ngapi, hapana. Nimewakatalia, unaona. Wamfuata bibi yake, bibi yake akisema we ndo kaka ndo akasema hilo swala hamna kabisa. Labda mko labda
Kwa hiyo bibi yake yuko hapa. Kwa maana mama yako yuko hapa.
wote wazazi wako wote wapo
Na babako? Kwa hiyo baba na mama wote wako hapa Arusha.
na ndugu zao.
Na ndugu zako wengine. Kwa hiyo mko wangapi?
Tuko 6.
Wote wako Arusha.
Wote tuko Arusha na mimi ndo mkubwa wao.
Mhm. Ah, wewe ndio mtoto wa kwanza. Kwa hiyo una ndugu zako wengine watano.
First one. Wananifuata
Wanajishughulisha na shughuli zao mbalimbali.
mbalimbali, wana maisha yao na familia zao, ndio hivyo wanajiendesha wanachopata chochote kitu na familia yao. Mimi ndio mtu mzima hapa, niko tu basi ndio hivyo unaona. Sasa
Mhm. Aya, mama yake sasa yuko wapi? Mama yake binti yako.
ukienda hivyo utakuwa umeniruka ndugu mtangazaji.
Twende tu, basi tuelekee pale, twende pale.
Ndio mimi napoelekea.
Mm.
Sasa unaona ndo kuja kumpata huyu, ndo na mimi kipindi hicho sasa, kipindi hicho ndo sasa mimi kabla ya yeye kuzaliwa ndo mimi nikaenda kliniki ile kampeni ya nani ile baada ya miezi 6 mama kwenda kupima, kipindi hicho ujauzito miezi 6 unaenda kupima, unaona. Aro mimi ngoja tu niongee tu ukweli bwana, unaona. Hata yeye mwenyewe akiona hii clip basi mimi naongea ukweli, unaona.
Mm.
Sasa hapo nitashindwa kuweka na watazamaji nitashindwa kuweka vizuri, unaona.
Itakushindwa vizuri.
Watashindwa kujua. Ngoja tu niweke tu sahihi.
Mm.
Nitakalokuwa nalio sawa, yeye ana maisha yake huko na mimi na ya kwangu, unaona.
Mm.
Na nitakuja kuelezea sasa hivi na
Lakini usimtaje jina.
asimtaji. Unaona? Sasa huyu mama ile baada ya miezi 6 kwenda kipindi hicho ilikuwa baada ya miezi 6 ndo unaenda, ndo unaanza kwenda kliniki. Ndio yeye kwenda kliniki ile ya nani watu wajawazito, ndo akakuta yuko positive. Akaniletea kadi akasema unaona? Nikaangalia nini?
Mm.
Yaani naona positive mpaka sijui eti nini? Si usome hapa. Mimi sielewi. Wewe si unaona hapa positive ndo maana yake nini?
Mm.
Eti na ukimwi ndo nini? Na ukimwi ndo nini?
Mm.
Wewe acha na hata hujui kusoma.
Wewe unakuwa uelewi sasa, yani
Si nikachanganyika nikamwambia wewe achana nini? Yaani positive ndo nini? Kuna positive na negative. Kwa hiyo yaani nishachanganyikiwa, najua maana positive yani mpaka nikachanganyikiwa. Ndio baadaye nikakaa nikaona nikasema huyu ameniua. Unaona pale pale yani huyu yule mama wa Kisambaa.
yule mke wako sasa. Ah, ndio ukajua yule wa Kisambaa.
Huyu wanamuita Bibi Rusi. Unaona huyu mwenye shepu lake.
Mm. Yule wa mwanzo, yule Msambaa.
Huyu ambaye alikuwa ananihudumia hudumia, unaona?
Yule ambaye kidogo tu ungefumaniwa naye.
Huyu ambaye ningefumaniwa mwanamke wa mtu. Nikasema ananiua sasa ile pale Kuna yale mambo ambayo yamepita hivi Machaga, nikachukua kamba nikafunga huko, nikaweka shingoni, akanizuia akasema niache kuumia mimi, wewe ndio ujue nani, akanibembeleza nikaacha, unaona.
Kwa unataka ujinyonge.
Eh.
Ndio yule mke wako mzazi mwenzio akakwambia
Acha Ndo akanibembeleza, ikabidi nikaacha, ndo nikaanza kwenda hivyo, nikaanza kwenda, nikasema ngoja labda, nikasema labda ni kesho yake, ndo nikaenda pale Tandale, nikaenda nikapima, kupima kulikuwa kuna foleni, nikakuta kweli na mi positive.
usifanye hivyo.
Nilikuwa siamini, nikaambia positive, Nikaambia positive ndo maana yake wewe yani una virusi vya ukimwi. Virusi vya ukimwi, virusi vya ukimwi ndo nini? Ukimwi. Ukimwi ndo nini? Wakiniuliza naambia hapana. Unaona? Nikaambia mimi ni negative. Unaona?
Wao wanakuambia wewe ni positive, lakini wanaambia hapana, mimi ni negative.
Mimi nikaambia mimi ninavyojua mimi ni negative.
Unaambia mimi ninavyojijua mimi ni negative.
Negative. Wakasema si unaona kaka tumepima, naona si umeona mwenyewe. Nikaambia hapana. Kwani niliwekwa kitimoto, niliongea, waliniweka mpaka nikakubali kwa shingo upande kama sawa.
Wakakupa ule ushauri na saa. Walikwambiaje?
Wakaniambia wewe sijui hivi sio sasa hivi madawa yapo, usikate tamaa, tumia utaishi vizuri tu, wewe jitahidi kufanya tu mazoezi, kula, sijui nini, acha ngono zembe. Nikawa ni mtu wa kujishika tu hivi sasa. Unaona, nikaondoka, nikaambia wewe hudhuria kliniki, nenda ukienda, wakaniandikia karatasi, ukienda pale kliniki kule Mwananyamala utakuwa unapewa tu dawa. Nikaambia sawa, hapo na afya yangu. Nikaambia kwa maana hata sasa hivi kazi sifanyi. Wakasema kazi unafanya, hizi dawa zilizokuja, yani unafanya kazi, unafanya shughuli zako tu zote, isipokuwa nini, ngono. Unaona, ngono na wewe jitahidi.